Kwa mbili mbili kwa mbili mbili.
Meisha.
Hiyo sasa uwe na D mbili, uwe unaweza kufikiria mbali. Wazungu wanasema ni cross multiplication, kwa Kiswahili ni magazi juto. Hayo majuto hayo ndio yanafungwa kwenye mabano. Unaelewa vizuri eh? Swali lake mmeisikia bwana? Anasema kwamba Yanga mmechagua uwanja wa Mkapa mkafanye opening ceremony. Sawa, lakini mbona kama mmemtegesha mtego wa kumpiga mtu goli nyingi, mmechagua uwanja wenye nafasi? Ndio ninamwambia kwa mbili mbili kwa mbili mbili, yaani imeisha. Ukishakuwa na D mbili ndio unaelewa maana ya neno magazi juto. Mwisho siku na majuto, hayo majuto ndio mwanzo yana mabano. Shule hiyo Isaya Dede. Ndugu yangu bali opening ceremony. Tunataka space. Unajua moja malalamiko ambayo tuliyapitia mechi iliyopita ni space ya mtu kama Boka kama angecheza Chadrack Boka. Yaani Boka anahitaji Azam Complex 3 ndio awe huru. Yaani Azam Complex mara 3 ndio awe huru Chadrack Boka. Yaani kama anaweza akaamua akimbie kule akapumzike labda kiwanja cha pili cha Azam Complex. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo walikuwa wanazungumza mashabiki wetu. Lakini ukimwangalia Boka, Boka ukatoa Boka afu Boka kalipitia Boka. Hivi mnajua kwamba Chadrack Boka kwenye mechi huwa yeye staili yake anayokuja nayo mara nyingi anazungumza na viungo. Anapowaambia kwamba weka pasi, viungo wanakuwa hawaamini kwa sababu anawaambia weka pasi kwenye eneo ambalo hamna mtu. Ile mechi ya Azam, Boka alimwambia Max weka pale, Max akainua macho haoni mtu. E bana, mbali ni mbali, akamwambia fuata maelekezo yangu, weka mpira pale. Max alipoweka ule mpira, Max akawa na wasiwasi mpira unataka kutoka. Sekunde kafika Boka, hatua moja kamwaga upupu. Kuna mtalii mmoja hivi yuko wapi siku hizi? Sioni akipangwa. Kuna mtalii mmoja akaja kupanda milima, watu wakampa jezi akaigusa kamba pale pale. Ndio siku ambayo niliamini yule kocha wa Azam anajua boli. Baada ya ile kosa tukamwita yule mtalii, njoo pumzika hapo. Kwa hiyo Chadrack Boka kwa hoja hiyo, kwa mbili mbili kwa mbili mbili tumemaliza. Lete swala la tatu kama lipo.
Asante msemaji, mmeondoa kuwapa pipa.
Mbiu zitakuwepo, kauli mbiu zitakuwepo, slogan za mechi zitaendelea kuwepo. Tulichokiondoa msimu huu ni mechi kuzipa majina ya wachezaji, na tumeziondoa kwa sababu hatutaki kuwa na ubunifu unaojirudia rudia. Yaani wewe mwaka huu umefanya hivi, mwakani umefanya hivi, tena unafanya hivi, unaonekana umeishiwa ideas. Sisi hatujaishiwa idea. Tutaendelea kubuni vitu vingi vizuri na vyenye mashiko kwa klabu yetu. Kwa mfano, jana tu kushirikiana na idara yetu ya mashabiki na wanachama tumeanzisha tawi la kimtandao la vijana Young Z. Within 24 hours lile tawi sasa hivi lina wanachama. Unajua kuna wanachama, Kindoki yuko hapa. Kuna wanachama, yani tunaotangaza sasa hivi ni watu ambao tumeshawasajili. Lakini waliolipia, Sheikh, wanafika wangapi mpaka sasa hivi? Waliolipia. Yaani muelewe, maana kuna watu wameshafanya miamala. Alafu kuna watu miamala baada ya kufanywa kuna process ya kwenda kusajiliwa kuwa mwanachama. Waliolipia wanafika 600. Tuliowasajili kwa sababu ni wengi na simu zinaingia nyingi, mpaka sasa hivi tumetangaza asubuhi ni 200 ambao hao ni rasmi. Hiyo ni kwa siku hii moja. Tumeunda tawi la vijana miaka 20 mpaka 35. Samee mzee Mpili hapa haupo. 20 mpaka 35 vijana hao. Na palikuwa pana maneno mengi kwamba vijana hawana hela, huu umri mliochagua hawana hela. Hapo umri sio nini kutegemea kusupport club. Vijana wameprove kwamba ndani ya siku moja watu 600 wamelipa, wanataka kuwa ndani ya hiyo tawi. Mchezaji mmoja, na huyu nimtaje tu. Kuna mchezaji anaitwa Dickson Job. Yeye kila mechi alikuwa anataka, lakini press ikaribia anajivunja. Yaani anaweza kutumia message, bana, hii ya kwangu hii.
Alafu mechi ikaribia, sasa tafute baka hiyo. Mechi ya mwisho ilikuwa ya Mamelodi ile ya muda. Mpaka usiku ananipigia, bana hii mechi naitaka hii. Kaambia sawa. Dokta alivyotoa taarifa kwamba Pacome Aucho yao hawapo, Diki akaniambia unajua hizi mechi zina pressure yake. Nikamwambia wewe nini wewe unajikunja? Umesikia watu wamepungua wanaanza kujikunja. Lakini mjue kwamba players walikuwa wako motivated kweli kweli. Na hata wao walikuwa wanatamani msimu huu pia tuendelee, lakini tumesema tumalize ubunifu mmoja ili tufungue mlango wa ubunifu mwingine, tuweze kuattract sponsors zaidi, tupate hela nyingi zaidi. Swali la mwisho kama lipo kabla hatujamaliza. Swali la mwisho, maliza ndugu yangu.
Asante. Sorry kama nitakuwa nakutoa kwenye comfort zone, lakini nataka nizungumzie kwenye hili la Young Z ambalo umelizungumza hapo. Kuna mtu mwanachama anaweza kawa anajiuliza, sasa hizi nina miaka 35, mwaka huu 2024 najiunga kwenye Young Z, mwakani na miaka 36. Kana wasiwasi kwamba yawezekana nikawa kwenye tawi kwa mwaka mmoja peke yake.
Mwaka mmoja, yes.
Vipi mtu kama huyu inakuwaje? Ana wasiwasi, anatamani kulipia, lakini anajihisi kama atakuwa kwenye kipindi kifupi sana cha wanachama.
Swali zuri sana umeuliza. Na swali hili jibu lake namba 1. Young Africans inachotafuta ni wanachama wa klabu yake. Haitafuti wanachama wa tawi la Kariakoo, wanachama wa tawi la Yombo, wanachama sijui wa Mwanza mjini au Dodoma. Wanaotafutwa hapa ni wanachama wa klabu ya Young Africans. Kwa nini kwanza tuligawa umri? Yaani tulitengeneza kategori ya 18 35. Kili mwenezi Kindoki yuko hapa. Tukienda kwenye mfumo wetu wa wanachama, idadi kubwa ya watu ambao walikuwa wamejisajili ilikuwa inaanzia 35 kwenda juu. Namba kubwa ya watu ambao walikuwa wamejisajili kuwa wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Miaka 18 kuja 35 ilikuwa ni asilimia 12 ya wanachama zaidi ya elfu ngapi? Tumefika 80,000 sasa hivi. Asilimia 12 ndio ilikuwa ni vijana wa miaka 18 mpaka 35. Kwa hiyo sisi tulikuja kutengeneza motivation ya eneo hili ambalo kwanza lilikuwa limebaki nyuma sana. Na motivation hii tulianza kufanya research. Kwa nini hawa vijana wa 18 35 wanakuja kwa wingi viwanjani lakini hawapo kwenye mfumo wa kusupport klabu yao? A, hawana hela. B, hawajui mfumo. Shida iko wapi? Kwa nini hawa watu hawataki kujisajili kuwa wanachama wa klabu yao ya Young Africans? Tumefanya research tukagundua umri huu, yani wa hiyo 20 mpaka 35, huu ndio umri ambao watu wanakuwa wako resi kweli kwenye maisha. Watu wako resi mno, lakini ndio generation au ndio age ambayo watu wanaishi kwa tumaini. Yaani ndio umri huu watu ambao watu wanaamini kwenye kesho. Yaani kwamba bwana hii itakuwa sawa kesho. Unajua ukishafika miaka 40 kuanza kuamini kwenye kesho inakuwa kidogo mtihani. Lakini umri wa miaka 20 unaweza ukafanya jambo leo ukaamini utasahihisha kesho. Kwa hiyo ni age ya tumaini. Hasa hii age ya tumaini mara nyingi lazima uitengenezee mpango mkakati wa kuendana na spidi yao ambao wako nayo. Kwa hiyo tukasema hawa watu sisi tuwafikie, tusisubiri hawa watu watufikie, tuwafikie, tuwaendee kwenye maeneo ambayo wanapatikana. Na wanapatikana wapi? Wapo sana kwenye digital platform. Na hii ni phase ya kwanza. Hii mlioiona ni phase ya kwanza. Hii Young Z tunataka tuitengeneze iende igawanyike, yani tuwe tuna Young Z wa Dar es Salaam peke yake, tuwe na Young Z wa Mwanza peke yake, tuwe na Young Z wa kila mkoa. Yaani tuwe na umoja wa vijana namna hiyo kwenye kila eneo ambalo wao wanaweza kufikika kwa namna yao. Sio kama umenielewa eh? Sasa huyu mtu mwenye miaka 35 ambaye kigezo kimemkuta mwishoni kwamba anatakiwa ajiunge leo, huyu ajue kwamba kwanza ataenjoy kwenye uzinduzi, ataenjoy.